Makocha wa Premier League wameanza kutoa milio bana, wanalalamika timu zinazotoka Championship zinawachezea michezo ya long balls. E bwana, kama ukipata time nenda kaangalie marudio, hata marudio YouTube ya kule Championship, mpira wao ukoje. Hawa jamaa bwana, their style of play iko tofauti kidogo na huko Premier League. Kule ni long balls, hawanaga muda wa kupoteza, yaani time ya kufanya build up sijui nini na nini, hawana time hiyo. Kule ni mwendo wa long balls. Sasa hiki kitu kinaweka wakati mgumu makocha ya Premier League. Arne Slot alilalamika baada ya game na Sunderland, akalalamika kuhusu long balls. Enzo Maresca naye amekuja kulalamika baada ya kupigwa na Leeds. Leeds imepanda daraja, Sunderland imepanda daraja. Yaani katika hizi timu zilizotoka Championship mnyonge ni Burnley, lakini ukikutana na Leeds huo umejipanga, ukikutana na Sunderland huo umejipanga. Sunderland sio kinyonge mzee, yuko namba 6 katika msimamo wa ligi sasa hivi. Sunderland katoa draw na Arsenal. Arsenal hii ya msimu huu katoa nao draw. Sunderland katoa draw na Liverpool. Sunderland kampiga Chelsea. Kama kuna timu inateseka na hizi long balls ni Chelsea. Chelsea kapigwa na Sunderland 2-1, kaja kapigwa na Leeds. E bwana, hizi timu za Championship kama hujakutana nazo utaona wenzako vibonde. Utasema Chelsea mbovu, utaongea maneno kama hujakutana nazo. Sasa kwa watu waliokutana nao wanajua, hata kama unapata ushindi mbele yao, lakini unakuwa ni ushindi mgumu sana. Sasa leo ni Liverpool na Leeds, na katika press jana Arne Slot anadai kwamba alitazama game ya Liverpool, alitazama game ya Chelsea na Leeds na aliona Liverpool ndani yake. Mashabiki wa Liverpool leo naiona disappointment nyingine inakuja. Arne Slot kashasema weakness yake yeye ni long balls. Kwa hiyo tayari ni kama message amesend kwa Leeds. Leeds tayari wanakuja kukutana na Liverpool wakijua kwamba Liverpool ana weakness ya long balls na long balls ndio style yao ya kucheza. Sasa nikiangalia ukuta wa Liverpool sasa hivi, my God. Anyway, acha tuone itakuwaje. Kwa wanangu wa mikeka kama kawaida, tuna kitu lakini tunatanua kama wao. Linki ipo katika TikTok story hapo ya kwenda kumpiga mwindi. E bwana, nimepata changamoto pia. Akaunti yangu ya Instagram watu wamepita nayo. Sasa hivi nimeanzisha akaunti nyingine. Nimeanza moja, nimeanza sifuri. Akaunti yangu ilikuwa na 22.3K followers. Watu wameondoka nayo. Sasa wamenirudisha nyuma sana. Kwa hiyo please naomba muende mkanisupport kwa kunifollow Instagram. Asante.